Kwa hivyo kuanzia 1888 mpaka wakati Sunday Law inatangazwa, hizo ni kama siku 7 za neema kwa watu wa SDA. Hiyo ndio kipindi cha neema ambacho tumepatiwa, tuseme kwa watu wa SDA wanaoelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maana kazi ya Mungu inaanzia ndani, na mlango wa rehema utafungwa kwa kanisa kwanza, ndani kwanza. Kwa hivyo SDA makao makuu wanafaa watangaze siku ya kutubu, na wanafaa waelewe makosa yaliyofanyika 1888, waungame dhambi zao, waseme Bwana tusamee, tuhurumie, tunahitaji mvua ya masika, tunahitaji mjumbe wa nne. Kwa hivyo leo SDA wamekaa kwenye makanisa zao wanangojea Sunday Law, lakini hawajui ya kwamba Sunday Law itafungia wengi nje. Those who are honest will leave the fallen churches and take their stand with remnant. Hiyo ndio kitu inafanyika sasa. Lakini hata pia kwa Waadventista ambao walipokea ujumbe kisha wakaacha, wakareject their truth kutoka 1888, pia nao wanarudi katika experience ya the fallen churches.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wana wa Mungu na wasalimu wa mjambo. Karibu sana kwa presentation yetu ya pili. Na tulikuwa na presentation ya kwanza ya The Mighty Angel, who is he? Na tukaweza tukaelewa. Sasa tunaendelea na second part ya The Mighty Angel and the probation of SDA under GC. Kuna connection kubwa ya The Mighty Angels, Mighty Angel and probation. Kuna connection kubwa hapo sana. Kwa hivyo karibu sana kwenye hii presentation ya pili. Tunapoendelea, hebu na tuombe kwanza. Baba yetu, tunakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu, umetulinda tena, umetupatanisha tena kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Zidi kutufunulia makuu yako, kutufunulia neno lako ili tusimame imara. Tusamee sisi makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunapoingia kwenye hii somo, tunaomba tuongoze. Shetani hana mamlaka wala hana uwezo wa kuwadanganya watoto wako na kutuchanganya tusielewe kweli. Simama nasi na nikupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wapenzi, tuliweza kuelewa ya kwamba baada ya malaika watatu ama ujumbe wa malaika watatu kuingia duniani, kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6, kuna mjumbe wa nne ambaye anashuka, na Yohana anasema is the mighty angels. Kwenye Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza, Yohana anasema, baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi kaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa hivyo alikuwa ni malaika mkuu ambaye nchi iliangazwa kwa utukufu wake. Na tukaelewa ya kwamba huyo malaika ni Yesu Kristo. Katika our first presentation, sehemu ya kwanza, tulielewa ya kwamba ni Kristo. Labda tufanye summary alafu tuingie kwenye somo letu, tuhakikishe ya kwamba ni Kristo. Na pia tukaelewa ya kwamba anakuja kama mjumbe wa nne, na pia tukaelewa ya kwamba yeye ndiye anakuja kama latter rain, yeye ndio mvua ya masika. Angalia kitabu cha Roho ya Unabii YRP 296.3 inasema 296.3, the latter rain is to fall upon the people of God. Anasema lazima mvua ya masika iwashukie watu wake. Na Ellen White anasema a mighty angel is to come down from heaven. Anasema malaika mkuu lazima ashuke kutoka mbinguni. And the whole house is to be lightened with his glory. Na dunia itaangazwa kwa utukufu wake. Have we ready to take part in the glorious work of the angel? Anauliza kama tuko tayari kujumuika na mjumbe huyu wa nne, the mighty angels. Anauliza swali. Kwa hivyo lazima tuweze kujumuika na huyu mjumbe wa nne kipindi cha mwisho, na tusipojumuika na yeye kazi yetu itakuwa ni bure. Na tukaelewa ya kwamba kenye kimesababisha huyo mjumbe ashuke ni kwa sababu alikuwa ametuma wajumbe wake watatu, third angel's message.
Kwa hivyo kama hujaelewa wajumbe hawa watatu, basi mjumbe wa nne hautamuelewa. Na pia tukaelewa ya kwamba mjumbe wa nne hawezi akashuka mpaka nzige washuke kwanza. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 2 mstari wake wa kwanza, tuliona nzige walikuja wakiuliza yuko wapi mfalme wa Wayahudi. Hawakukubali kama Yesu anaweza kuwa mfalme wao. Nzige, nzige, the sons of East. Na pia tunapoona kwenye kitabu cha Ufunuo 9 verse 1 tunaona pia nzige wanashuka kwanza na wanakuja kufanya destruction. Na kazi yao ni kufunika jua ambaye ndiye Kristo na kufunika anga ambaye ndiyo kazi za Mungu. Na walipewa miaka ambazo tutakuja kupiga mahesabu katika presentation nyingine ambayo tutakuwa ya Revelation 9. Lakini sasa nataka nikuonyeshe tu ya kwamba lazima nzige washuke kwanza. Locust ndio mjumbe wa nne ashuke. Kwa hivyo tunapozungumza sasa hivi, nzige hao ambao ndio Uislamu tayari uko duniani na ulishuka mwaka wa 506, 520. Kwa hivyo kama Uislamu uko duniani, nzige tayari wako duniani, wameleta destruction. Lazima mjumbe wa nne ashuke, na atashuka kwa watu ambao wako tayari kumpokea, watu ambao wameelewa ujumbe wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, na waweze kumpokea yeye kama mjumbe wa nne. Na anashuka kuwatia nguvu, anawapa nguvu wale ambao wako kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na labda kwa taarifa yako, huyu mjumbe wa nne, najua saa hii dunia ingekuwa ilishaisha kitambo. Dunia ingekuwa ilishaisha, hata hatungekuwa. Maana wakati Mungu ameweka misingi na kweli zake zimesimamishwa kutoka 1842 ama 1844 kuendelea mpaka 1888, ujumbe ilikuwa imetosha kufanya watu wapokee ufalme wa mbinguni, maana ujumbe ulikuwa umehubiriwa. Sasa huyu mjumbe wa nne ilikuwa ashuke awape nguvu kisha kazi ishe. Lakini angalia, huyu mjumbe lazima ashuke kwa watu ambao wanaelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ambao automatically ni Waadventista wa Sabato. Lakini aliposhuka alipata hawa wajumbe hawako tayari kumpokea. Ndio naona kwenye YRP Ellen White anasema kama hatuko tayari basi tujiandae kupokea, asije akatuache. Na this time akishuka kwenye Revelation verse 18 apate hujajitayarisha au hujampokea, hujaelewa ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, my friend, una bahati, utapelekwa kwa dumu pamoja na mwanamke kahaba na mtachoma moto wa milele. Sasa huyu mjumbe alishuka 1888 na wa S.D.A wakamkataa, General Conference ikamkataa kipindi kile, yaani S.D.A kwa ujumla, maana alishuka kwa watu wake ambao wanaamini ujumbe malaika wa kwanza na wa pili na watatu, lakini waliposhuka walimkataa. Inamaanisha shida, hata kama wanaelewa first angel's message, second and third, lakini ukakosa kuzingatia jumbe hizo za hao malaika watatu, hautajua kama huyu ni wanne amefika, hautajua. Na hiyo ndio shida ambayo ilisumbua wa S.D.A wa kipindi cha 1888. Angalia 1SM 234.6. Angalia, Mungu anasema kupitia roho ya nabii, anasema ujumbe wa Bwana kupitia ndugu E.J. Waggoner na A.T. Jones. Kwa kusisimua upinzani huo, shetani alifaulu kuwafungia watu wake kwa kiasi kikubwa uwezo wa kipekee wa kupokea Roho Mtakatifu ambao Mungu alitamani kuwapa. Kwa hivyo ujumbe wa kina Jones and Waggoner ulikuwa waandae watu na wapokee mjumbe wa nne, lakini roho ya nabii nasema shetani alifanya jitihada zake kuwafungia watu wa Mungu wasipate Roho Mtakatifu ambaye ndio mjumbe wa nne. Naendelea kusema aliwafungia kiasi kikubwa uwezo wa kipekee wa kupokea Roho Mtakatifu ambao Mungu alitamani kuwapa. Adui aliweza kupata nafasi. Anasema Adui alipata nafasi ya kuwazuia, na kama adui angewaingilia basi wangepata nafasi na kupokea huyo mjumbe wa nne, wangekuwa na mamlaka ya kupeleka injili duniani kama mitume walivyoitangaza baada ya siku ya Pentekosti. Nuru itakayoangaa duniani yote pamoja na utukufu wake ilipingwa. Ati nini? Nuru ambayo ilifaa kung'aa dunia yote pamoja na utukufu wake. Maana huyo malaika wa Ufunuo 18 anashuka na utukufu wake, utukufu ambao ulifaa ung'ae duniani. 1888 ulipingwa. The Lord's message through Brother A.G. Wagon and A.T. Jones. By exciting the opposition, Satan succeeding in shutting away from our people in great measure. The special power of the Holy Spirit, the special power of Holy Spirit that God lodged to impart to them, the enemy prevented them from obtaining the efficiency, the truth to the world. Shetani aliwazuia. The light that is to light the whole earth with its glory was resisted. Ujumbe ulikataliwa. Kwa hivyo huyo mjumbe alifaa ashuke, na kama angeshuka saa hii sisi tungekuwa tumeenda mbinguni, tungekuwa tunang'ang'ana, tungekuwa kwa viwanja saa hii tunang'ang'ana na Trinity Babeli, mmeingia Babeli, hatungekuwa hapo saa hii. Hiyo kazi ingeisha kitambo, ingeisha kitambo. Sasa walikataa, na walipomkataa huyu mjumbe wa nne, walipomkataa alirudi mbinguni. Angalia kwenye kitabu cha Hosea 6 mstari wake ni wa pili. Hosea 6 mstari wake ni wa 3. Angalia. Nasi na tujue naam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini, ni yakini kana kwamba asubuhi. Naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Kwa hivyo Amosi anasema lazima tumjue Bwana. Na kumjua Bwana lazima tuelewe ujumbe wa malaika watatu, malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Maana malaika hao wote wanatufanya tumjue Mungu wa pekee wa kweli. Alafu anaendelea anasema, maana atatujia yakini asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Na akikuja asubuhi ni siku ambayo wengi hawatakuwa wamejiandaa. Akisema asubuhi, ukisikia asubuhi, wengine bado wamelala kiroho, wamelala. Naye kwa hiyo anakuja wakati anakuja katika muda ambao hatujadhania anakuja, mjumbe wa nne. Sasa alipokuja kipindi kile 1888, watu wengi walikuwa wamelala wa S.D.A, hawakumuelewa. Walipokataa kumuelewa, alifanya haje? Kwa hivyo walipoasi Bwana alifanya hivi. Anasema hivi kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wake ni wa 16. Kwa maana Israeli ametenda kwa ukaidi. Israeli ambao tunazungumzia kipindi cha mwisho ni S.D.A ambao walichaguliwa na Bwana, watu wa Mungu. Anasema wametenda kwa ukaidi kama ndama mkaidi. Sasa je, Bwana atawalisha kama mwana kondoo katika mahali penye nafasi? Efraimu amejiunganisha na sanamu, muache. Kilio chao kimegeuka kuwa uchungu, huzuni daima. Wakuu wake hupenda aibu, upepo umefunikiza kwa ubavu zake, na watatayarika sababu ya dhabihu zao. Sasa Mungu anasema nitawalisha kweli? Akasema siwezi nikawalisha tena. Sasa wanafaa wafanye haje? Hosea hiyo hiyo verse 6, ili waweze kulishwa na Bwana kama vile Mungu alivyokuwa anawalisha since 1844. Inafaa wafanye aje ili waendelee kulishwa? Hosea 6 verse 1 inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ametuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Kwa hivyo wanafaa watubu. Kwa hivyo S.D.A makao makuu wanafaa watangaze siku ya kutubu, na wanafaa waelewe makosa yaliyofanyika 1888, waungame dhambi zao, waseme Bwana tusamee, tuhurumie, Tunahitaji mvua ya masika, tunahitaji mjumbe wa nne. Wakifanya hivyo, Bwana anasema aje katika verse 2? Anasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, na sisi tutaishi mbele zake. Oh. Anasema baada ya siku mbili atatufufua na siku ya tatu atatuinua mbele zake. Najua Biblia inafundisha kimafumbo, yaani anawarudisha kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, ili wafufuke. Maana tulielewa ya kwamba sauti ya malaika mkuu kazi yake ni kufufua. Anafufua physical na spiritual. Kwa hivyo anawafufua wanaporudi katika ujumbe wa malaika wao wa kwanza wa S.D.A. Warudi katika first angel's message, waelewe, watangaze Mungu wa kweli aliyeumba bahari na chemichemi za maji. Warudi katika mjumbe wa malaika wa pili. Babeli umeanguka, waachane na Babeli. Mungu anasema nitawafufua. Alafu waelewe ujumbe wa malaika watatu, wanakuwa wamekubalika kwa Mungu na wanaletwa kwa Mungu hivyo. Lakini wamekataa, wamekataa first angel's message, wamekataa second angel's message na third wamekataa, na watanaswa bila wao kujua. Hiyo inamaanisha ya kwamba S.D.A walipomuasi na wakakosa kutubu, S.D.A GC, pale hakuna mvua ya masika na watamwelewa mjumbe wa nne wa Ufunuo 18. Kwa hivyo ole kwao. Tunaposoma kitabu cha ambacho kinaitwa CS, angalia vile Roho ya Nabii inatushauri, inasema CS 52.2 inasema the great outpouring of the Spirit of God which lightened the whole earth with its glory will not come until we have an enlightened people. Nasema hatuwezi tukapokea mvua ya masika ama malaika wa nne wa Ufunuo 18 kama watu hawajakuja kwenye hakika ya kweli walizopewa na Mungu. Enlightened people. Lazima watu ambao watapokea lazima wao wameelewa kweli zote, ambao wamekuwa enlightened na roho ya Mungu imewafundisha. Inaendelea kusema that knows by experience what it means to be laborers together with God. Lazima pia hao wajue ya kwamba waelewe hatua ambayo Mungu amekuwa nao, experience. Lazima wakumbuke experience yao na Mungu. Kwa hivyo lazima watu waelewe. Inaendelea kusema but this will not be will largest position of the church. Lazima watu waelewe, wale ambao watapokea mjumbe wa nne lazima waelewe na wajielewe ya kwamba wao ni wajumbe wa Mungu. What means to be the laborers of God, lazima wajielewe. Alafu inasema when we have entire wholehearted consecration to the service of Christ, God will recognize the fact by outpouring of his spirit without measure. Tukishajielewa katika nia zetu na kurudi katika kweli, Mungu atatumwagia mvua ya masika pasipo kikomo. Lakini anasema makanisa mingi, anasema makanisa mingi hazina watumishi wa Mungu. They are not laborers with God. They are not laborers together with God. Sasa anasema makanisa hizo haziwezi kapokea, anasema haziwezi kapokea mjumbe wa nne. Kanisa za Sunday haziwezi zikaelewa mjumbe wa nne. Waadventista ambao wametoka kwenye misingi yao ya kweli hawawezi wakapata mjumbe wa nne. Naendelea nasema God cannot pour out his spirit when selfishness and self-indulgence are manifested. Which means S.D.A hawezi wakapokea huyo mjumbe unless watubu, warejee kwenye misingi yao ya kweli, Mungu wa kweli, waachane na mapathfinder, mabendera waondoe, tarumbeta za Salvation Army watoe huko, waungame dhambi zao, watubu. Basi Mungu atawaita they are my laborers, and those laborers will receive the Spirit of God. Watapokea kwa nguvu. Lakini ile anasema at many church are not the laborers together with God, which means they will not recognize the fourth messenger, hawataelewa. Na hiyo pia inatufundisha ya kwamba baada ya S.D.A kukataa ujumbe wa malaika wa nne 1888, S.D.A under GC wakakosa kumrudia Bwana wao, Mungu bado anawachilia mlango ulio wazi. Namaanisha mlango wa neema ukaanzia hapo. Kama vile Mungu kipindi cha Nuhu alipohubiri 120 days, Mungu akaongeza siku 7 za neema. Kwa hivyo walikuwa na siku 7 za kujitayarisha na kuingia kwa safina. Kwa hivyo kuanzia 1888 mpaka wakati Sunday law inatangazwa, hizo ni kama siku 7 za neema kwa watu wa SDA. Hiyo ndio kipindi cha neema ambacho tumepatiwa. Tuseme kwa watu wa SDA wanaoelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maana kazi ya Mungu inaanzia ndani, na mlango wa rehema utafungwa kwa kanisa kwanza, ndani kwanza. Kwa hivyo watu wengi wanajua ya kwamba mlango unafungwa ndani ya kanisa kwanza, lakini hawajui mlango wa neema ulifunguliwa lini. Na ukikosa kujua mahali ambapo mlango ulifunguliwa, basi hata wakati mlango utakapofungwa hutajua. Kwa hivyo wakati wali resist the fourth messenger 1888, Mungu alifungua mlango wa neema. Na mlango huo bado uko wazi, bado uko wazi. Mpaka wakati Sunday law itakapotangazwa, basi mlango huo unafungwa. Na ukifungwa, hakuna MSDA tena anaokoka. Kama hukuelewa ujumbe na hukuelewa mjumbe wa nne na imani, misingi ya imani yako imeisha hivyo. Inaitwa the probational period. It begin at 1888 up to declaration of Sunday law. Kwa hivyo bado Mungu anatupenda, bado Mungu anatujali. Ndio naona Hosea akasema ya kwamba njooni tumrudie Bwana. Kipindi cha kumrudia Bwana ni hiki. Turudi katika ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa tatu. Tukifanya hivyo tutakuwa prepared to receive the fourth messenger. Inasema hivi katika kitabu cha LDE, angalia Last Day Events 188.2. 188.2 inasema, when the way is prepared for the Spirit of God, the blessing will come. Satan can no more hinder of shower of blessing from descending upon God's people. Then he can close the window of heaven. The rain cannot come upon the earth as he did in 1888. Kwa hivyo inasema ya kwamba when the way is prepared for the Spirit of God, what is the time of preparation? It is now. Na ilianza 1888. Wanafaa wajiandae, waangalie misingi yetu ni gani. They have to go back to their foundation. Hiyo inaitwa preparation. When the way is prepared, wakishajiandaa, kisha watapokea the spirit of blessing, the spirit of God, the blessing will come. Watapokea mjumbe wa nne. Satan can no more hinder a shower of blessing from descending upon God's people. Shetani hata wazuia tena wao kupokea mvua ya masika kama mjumbe wa nne. Wakati wamekuwa prepared, shetani hatapata nafasi ya kuwafungia. Inasema then he can close the window of heaven that rain cannot come upon the earth. Anasema shetani hataweza kufunga madirisha ya mbinguni tena kiasi kwamba mvua isishuke. Kwa hivyo njia moja ya kumshinda shetani na kazi zake zisiendelee, zisifanye tusikose kupokea mjumbe wa nne na kupokea mvua ya masika, we have to go back in our foundation. We have to prepare our way. And that period is only begin at 1888 mpaka wakati the declaration of the Sunday law itakuwa imetangazwa. Lakini hii kipindi bado kuna watu wanazusha. Hey, kanisa ni kanisa, SDA ni kanisa la Mungu. Bado kuna watu wanazusha. They are not preparing their self. They are arguing. Ni kuargue tu saa yote. Unajua wale ni offshoot, but they are not ready to listen. What are they talking? What are they talking? Ni nini kinafanya watu ite Babeli? Hawaangalii. Kwa nini tuite Babeli? Hawarudi kwenye maandiko wasome, kweli tunaweza kuwa Babeli. Hawasikilize hoja zetu.
Wameresist na walianza kuresist since 1888. Waliresist mjumbe wa nne na bado wanaendelea kuresist the first, second and third angels message. Ndio unaona siku hizi kwa S.D.A ni vituko. Lakini Ellen White anasema katika LDE, they have to prepare their way so that the God will bless them with a spirit of shower. The blessing will come upon them. Na blessing ikishuka katika hao, shetani hatakuwa na nguvu tena ya kuwazuia wao kupokea mvua ya masika kama vile alivyofanikiwa kuwazuia 1888. Aliwazuia wao kupata mvua ya masika. Kwa hivyo Mungu anataka watu wajiandae saa hii. It is time of preparation, my friend. Saa hii watu wajiandae. Kwa hivyo pia mlango wa neema katika watu wa Mungu, the Israel of God, Adventist Believe ama Adventist S.D.A, bado uko wazi. Ndio naona Mungu anasema hivi. Kwa hivyo walipewa muda wa kutubu since 1888 mpaka wakati Sunday law inatangazwa. Kwa hivyo wako na muda mzuri wa kumrudia Mungu. Lakini wakikosa kumrudia Mungu, wakati mlango unafungwa, Sunday law ikitangazwa hivi, mlango utakuwa umefungwa, my friend. Kwa hivyo leo S.D.A wamekaa kwenye makanisa zao wanangojea Sunday law, lakini hawajui ya kwamba Sunday law itafungia wengi nje, na pia wengi watanaswa ndani ya Sunday law, hawajui, hawajui. Angalia, watakuja kulia. Angalia kitabu cha Yeremia 8 mstari wake ni wa 20. Angalia vile watakuja kulia. Angalia Jeremiah 8 verse 20. The Bible says, mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokolewa. Angalia, watasema mavuno yamepita, wakati wa ahadi umekwisha, wala sisi hatujaokolewa, hatujaokoka. Ni wakati gani huo? Andiko hili litakapotimia, the time of declaration of the Sunday law. Wakati inatangazwa, kuna wengi watalia, sisi tulikuwa S.D.A, kumbe tulikuwa side hii, kumbe tulikuwa. Na nitakuja kutoa presentation vile wachungaji watakuja kushika watu matai huko mbele vile tunaenda. Wewe ngoja. Mavuno yamepita na sisi hatujahesabiwa miongoni mwa mavuno mazuri na hatujaokoka. Kwa hivyo watalia, watalia, wataomboleza, maana walitumia muda wao vibaya since 1888 until the time of declaration of Sunday law. Wamekuwa wakicheza, wamekuwa wakiignore, wengine wakisema wacha tungoje ngoja kidogo. My friend, mtakuja kulia. Which means kuanzia 1888, after resisting the fourth messenger, we have to go back to our foundation so that we prepare ourselves to receive the fourth messenger again kwa njia ya the latter rain, which means we have a moment of preparation. Ndio naona Ellen White anasema hivi, Mungu anasema hivi katika roho ya nabii. Angalia, ukitaka kuelewa ya kwamba bado tuko na muda ambao tunaweza tukawa prepared. Angalia vile anamwambia katika Early Writing 261.1. Tuendelee, inasema hivi. Early Writing 261.1 inasema, Ellen White anaonyeshwa, I saw that God has a honest children among the nominal Adventists and the fallen churches. Anaonyeshwa, Ellen White anaonyeshwa, Mungu anamwambia niko na watoto wangu katika among the nominal Adventist, Waadventista wa jina tu, maana waliacha imani, hawawezi wakaitwa Waadventista wa imani, wanabaki kuwa Waadventista wa jina tu. Mungu anasema kuna watoto wangu hapa hawajawahi sikia ujumbe, hawajawahi sikia ujumbe wa kuandaa. Lazima waandalike na watasikia sauti yangu, watatoka. Anasema among the nominal Adventists and the fallen churches. Pia katika fallen churches Mungu ako na watoto wake, maana katika fallen churches ndio tunapata Wakristo wa jina tu, si Wakristo wa imani. Kuna Wakristo wa imani ambao ndio Adventista halisia, ambao wako kwenye misingi, wanafata misingi ya kweli.
Wanaamini ujumbe wa malaika watatu na wa pili na wanangojea mjumbe wa nne. Na kuna Wakristo ambao ni wa jina tu, na kuna Wakristo ambao ni Waadventista wa jina tu. Nafaa fahamu hayo mambo. Lakini Roho inasema Mungu ako na watu wake katika makundi hayo mawili. Kundi la kwanza nominal Adventist, kanisa la pili fallen churches. Alafu Mungu anasema hivi, anasema hivi, and before the plagues shall be poured out, kabla ya mapigo saba kumwagwa, ministers and people will be called out from the churches, wataitwa kutoka katika hiyo makanisa, wataitwa kutoka hiyo makanisa. Ministers and people will be called out from those churches. Sasa kuna watu wengi hawaelewi hii statement, wao wanafikiria ya kwamba kuitwa ambaye imetajwa hapa ni kwenda kuambia jamaa, hebu kuja hapa, kuja tuungane na hii kanisa yetu, hii kanisa yetu ni mzuri, kuja tukae hapa. Hapana, kuwaita ni mjumbe wa malaika wa pili katika kitabu cha Ufunuo 14 verse 8 inasema Babylon is fallen. Lazima tutangaze ya kwamba Babeli imeanguka. Kanisa lako kama limeshirikiana Babeli, toka. Hiyo ndio wito ambayo inafanyika. Ndio unaona hata baada ya Mighty Angels kwenye Ufunuo 18 anakuja na repeat the same same message of the second message, angel's message. Ana repeat the same same message of second angel's message, anasema the Babylon is fallen, imekuwa maskani ya mashetani, na anawaita watu watoke huko. Kwa hivyo hii ni ujumbe ambao lazima uhubiriwe na wajumbe ambao wanaamini ujumbe wa malaika watatu kiasilia, kiukweli kabisa. Wanahubiria watu watoke katika fallen churches. Sasa enda ulize MSDA wa jina, mwambie hii quotation ya early writing itatimia lini, na umuulize au Adventista wa jina ni akina nani na fallen churches ni akina nani. Akisha kueleza hao, umuulize ili andiko litatimia lini, litatimia lini, akwambie. Wengi hawajui, lakini roho ya nabii nasema before the plagues God will call ministers and people to come out of those churches. Alafu anasema watu hao and will gladly receive the truth. Oh, kumbe wakitoka huko kwa fallen churches na nominal Adventist, they will be eager to receive the truth, watapokea ukweli. Inamaanisha huko katika nominal Adventist na fallen churches hakuna ukweli, waliua ukweli wao, wamekufa kiroho. Naendelea nasema, lakini angalia mahali hatari iko. But Satan is not this. Ati shetani anajua hili. Shetani anajua Mungu ako na mpango ya kuita watu katika nominal Adventist na fallen churches. Shetani anajua ya kwamba Mungu ako na huo mpango. And before the loud cry of the third angel's message is given, na kabla ya kilio kikuu ya malaika watatu kupeanwa duniani, shetani atafanya nini? He raises an excitement in these religious bodies. Ataamusha msisimuko katika hizi makanisa. Msisimuko aje? Watu watakuwa wanasikia hataki kutoka kwa hiyo kanisa, maana kuna kitu kimemshikilia hapo. Akienda hapo anasikia ako aina mwili imesisimuka, kucheza Pathfinder, disco, akikaa hapo vigelegele, shangwe. Wengine wameshikwa na vigelegele, fallen churches, wengine wameshikwa na mambo mazuri ya ulimwengu. Kumbe ni kazi ya shetani kuleta mapathfinder, msisimuko. Maana ikubaliki na roho ya unabii. Pathfinder iko wapi kwa Biblia? Iko wapi kwa roho nabii? Hiyo ni msisimuko ya shetani, na hiyo ndio imefanya mkaitwa nominal Adventist. Lazima mtoke huko, bure tu mtapata mapigo saba na mwanamke kahaba. Alafu inaendelea inasema, baada ya shetani kuamsha excitement that those, ataamsha msisimuko, that those who rejected the truth may think that God is with them. Kwani leo kuna mtu hata wa Jumapili anasema Mungu hayuko na sisi? Lakini si wa S.D.A wote tunajua ya kwamba fallen churches ya Jumapili hawawezi wakamwabudu Mungu wa kweli na wanangojea mapigo saba. Lakini hata pia kwa Waadventista ambao Walipokea ujumbe kisha wakaacha, wakareject their truth kutoka 1888. Pia nao wanarudi katika experience ya the fallen churches. Sasa wakati pia shetani anadanganya the fallen churches ya kwamba nyinyi mnaabudu Mungu wa kweli, pia nao Waadventista wanadanganywa, wanafikiria ya kwamba wanaabudu Mungu wa kweli, kumbe sio, walibadilishiwa Mungu kitambo, na watafikiria ya kwamba wako katika kwenye kweli. Na quotation inaendelea nasema, Satan hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. Na shetani ametarajia kuwadanganya wengi na kuwapa dhana katika mawazo yao ya kwamba Mungu bado anafanya kazi na kanisa zetu. But the light will shine and all who are honest will leave fallen churches and take their stand with the remnant. Lakini utukufu ama mwangaza itashine, yani ukweli utang'aa. Kisha wale ambao wataona wataachana na hizo makanisa waungane na wana masalio. They will left their churches. Those who are honest will leave the fallen churches and take their stand with remnant. Hiyo ndio kitu inafanyika saa hii. Hizi makanisa zote hakuna ukweli, hakuna ukweli uko hapo hizi makanisa. Kanisa la Mungu la kweli kipindi cha mwisho inajulikana kama remnant. Kwa hivyo hizi makanisa zimenaswa na shetani, na shetani ameamsha excitement ndani yake. Sasa lazima watu waone ukweli, na wale ambao watahubiri ukweli kipindi cha mwisho ni remnant. Wanahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Wanahubiria haya makanisa, fallen churches and nominal Adventist. Kisha watu wa kweli ambao wanataka ukweli wataanza kutoka katika nominal Adventist, wanaungana na remnant, wanatoka katika fallen churches, wanaungana na remnant, ili wakuwe tayari kumpokea mjumbe wa nne kama mvua ya masika. Hivyo ndio inafanyika saa hii. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ukiwa unanisikiliza jiulize, which position are you? Umesimamia wapi? Angalia vizuri kile ninachokuambia na unisikilize vizuri. Angalia, remnant peke yake ndio watahubiri ukweli. Na ukitaka kuelewa remnant, wanabesi katika mafundisho ya misingi yao, maana wanarudisha watu to their foundation, to the right foundation. Wanarudisha watu katika ukweli, wanawarudisha watu katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na hiyo kazi inaendelea hata saa hii. Lakini shetani amedanganya wengi, will deceive many that God is still working with those churches. Lakini kumbe Mungu hayuko hapo. Ni roho wa shetani anatawala pale kwa hizo makanisa. Tunasikia vituko kila siku. Sijui ordination of pastors, sijui mapasta mashoga wamekubali ushoga nini, ndoa ya mashoga ndani ya makanisa, because God is not with them. Lakini watajidanganya, shetani atawadanganya wafikirie ya kwamba Mungu ako na sisi, baada yetu ni ya kweli, kumbe sio. Ndio unaona Mungu anawaita watu from the fallen churches waungane na the remnant. Angalia pia early writings, angalia maandiko ya awali, early writings, angalia 278, 278.1 inasema, the light that shed upon the waiting ones penetrated everywhere. Wakati utukufu huo unaangazwa, the light that shed upon the waiting ones, ulipoangazwa kwa wale ambao wanamngojea, nao ni akina nani? Remnant, kipindi cha mwisho. Penetrated everywhere, uling'aa kila mahali. And those in the churches who had any light, na wote ambao walikuwa katika makanisa ambao wako wanajua ukweli, who had any light, hawakuwa na ukweli, who had not heard and rejected the three message, wale ambao hawakusikia ujumbe wa malaika watatu wakakataa, hawajawahi sikia hiyo ujumbe, the third angel's message, hawajawahi sikia ujumbe wa malaika wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, hawajawahi sikia. Inaendelea kusema, who had not heard and rejected the three message, obeyed the call and left the fallen churches. Kwa hivyo hawa watu ambao hawajawahi sikia ujumbe huo ambao remnant itakuwa inapelekwa kipindi cha mwisho duniani, Watatii na wataachana na fallen churches. Many had come to 2 years of accountability since this message had been given. Wengi hawajawahi sikia ujumbe huo wala kufikiria kama hawajawahi sikia tangu ujumbe huo uanze kuhubiriwa. And the light shone upon them. Lakini wakati walipopokea mwangaza uliwaka juu yao. And they were privileged to choose life or death. Na waliposikia hiyo ujumbe wakawa na misimamo, wakasema sisi tutachagua uzima, tutachagua uzima ama mauti. Privilege to choose life or death. Walipewa opportunity baada ya kusikiliza huo ujumbe wa the first angel's message, second angel's message and third angel's message. Wakapewa opportunity ya kuchagua uzima ama mauti. Some close life and take their stand with those who are looking for their Lord and keeping all his commandment. Nasema kuna wengine walichukua nafasi ya kusimama na wale ambao wanangojea kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo na pia wanashika amri za Mungu. Kwa hivyo wakati ujumbe huu unahubiriwa, lazima watu watoke katika fallen churches wasimame na the remnant ambao wanatangaza amri za Mungu. Alafu inaendelea kusema kuna watu watajitenga kusimama na wale ambao wanahubiri ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu na amri za Mungu. Inaendelea nasema, inaendelea kusema, inaendelea kusema, they took their stand with those who were looking for their Lord and keeping all his commandment. Alafu inaendelea kusema the third message was to do its work. Kumbe wakati fallen churches, watu wanaitwa katika fallen churches and nominal Adventist, ni mjumbe wa tatu, ni malaika watatu wanafanya kazi yake. The third angel's messages was to do its work. All were to be tested upon it. Na watu wamekuwa wakijaribiwa katika mjumbe huyu wa tatu, the third angel's message. And the precious ones were to be called out from the religion's body. They were called out from the religious bodies. Na kupitia mjumbe warning of third angel's messages ambayo ilikuwa ikipeanwa duniani, ambayo inapeanwa hata sasa hivi, inawaita watu katika mifumo ya makanisa iliyoanguka. Hiyo ndio kweli na hiyo ndio ujumbe ambayo inaendelea saa hii. Lakini wengi hawatajua, maana shetani ataamsha misisimuko. Wengi hawawezi wakajua. Which means ya kwamba wakati huyu malaika wa nne anaposhuka, anashuka anaungana na malaika watatu kuwatoa watu katika fallen churches na kuwaweka katika misingi ya kweli, warudi katika foundation ili waweze kupokea mvua ya masika kwa vikamilifu. Kwa hivyo huyu mjumbe wa nne lazima watu waelewe. Kwa hivyo wakati ujumbe wa malaika watatu na peano, lazima watu wakuwe very careful. Ayasikiliza hatari kubwa. Wakati mjumbe wa nne atakaposhuka, watu wengi hawataelewa, hawataelewa. Maana hawakuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hivyo hawatafaidika na mjumbe wa nne, hawataelewa. Angalia, tukisoma kitabu cha LDE, Last Day Events, Last Day Event 210.1 inasema the angel's message will not be comprehended. Inasema the light will lighten the earth with its glory will be called a flashlight. Umesikia? Wakati hiyo nuru inaangazwa duniani, kuna watu watasema hii ni uongo. Watu watasema nyinyi hamna nuru, hii ni uongo, hawataelewa. Wale ambao watakuwa wa kwanza kusema na kukataa ya kwamba hiyo ujumbe ni ya uongo. Hiyo inasemwa na watu ambao by those who refuse to walk in the advancing glory, walikataa kuendana ama kutembea katika utukufu wa Mungu, walikataa kutembea katika advanced truth, walikataa kwenda na ujumbe wa malaika wa kwanza mpaka mwisho, walikataa kuendelea na ujumbe wa malaika wa pili mpaka mwisho, na ujumbe wa malaika wa tatu walikataa. Kwa hivyo mjumbe wa nne anapokuja watasema hey, ni kama ni shetani. Watasema hii sio ujumbe hii. Na hivyo ndio watasema nao ni wa S.D.A. Wataona watafikiria ni kitu cha hatari. Ndio unaona sasa hivi tunapoanzisha organization ya kuwaita watu wasimamishe misingi ya kweli na kuwafanya watu warudi kwenye misingi ya kweli, kuna watu wengine wanatuona kama ni watu hawajielewi.
Wanaona kama hao watu, these people are dangerous, wasema msiungane nao, watu hao hawajielewi. Kumbe hawajui ya kwamba ni ujumbe wa malaika wa nne unazidi kushuka polepole kuwaita watu wapokee mvua ya masika. My friend, usiachwe nyuma na usiachwe nje, usitemwe. At least be among with those who will receive the great power of the latter rain. Mungu awabariki sana. Hii imekuwa the second part of the presentation of the probation of S.D.A GC, under GC and the mighty angels. Tumeelewa ya kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya malaika mkuu na probation. Yote ambayo tumejifundisha tumehakikisha na maandiko. Kwa hivyo pia endelea kufanya research yako kwa yale ambayo nimeyasema, maana hatufai kuwa kama watu ambao hawajielewi kipindi cha mwisho. Lazima tujielewe. Roho wa Nabii nasema the people should understand the book of Revelation and Daniel. Lazima tuelewe kweli zote, na kuna maandiko ambayo yako ndani ya Biblia ambayo tunayasoma tunaisukuma katika future. Hatufai kufanya hivyo, tunafaa pia tuisome na tuelewe ya kwamba inatuhusu sisi. Mungu awabariki sana tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu. Tupatane katika another episode tunapoendelea kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo na kujiandaa katika safari ya mbinguni.